Na mtazamaji, sasa acha tumchambue Uhuru Muigai Kenyatta, ambapo mwanahabari Munira Muhammad anasema kwamba pigo lake la kwanza katika ulingo wa siasa ni alipopoteza kiti cha Gatundu Kusini katika uchaguzi wa mwaka 1997 na mwaka 2002 aliposhindwa tena safari hii katika kiti kikubwa cha urais. Funzo la kisiasa kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Pengine jinamizi kuu linalomwandama ni ile kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC, lakini wengi wanakubali kwamba Uhuru Kenyatta wa mwaka 2002 aliyetambulika kama mradi wa Moi ni tofauti na Uhuru Kenyatta wa leo aliyepewa idhini ya kupeperusha bendera ya muungano wa Jubilee. Amekomaa kisiasa, na kama anavyoripoti basi Munira Muhammad kwa mara nyingine Kasarani na kwa eneo nyota ya kisiasa ya mwana huyu watatu wa Jomo Kenyatta ing'aa tena.
Mwana watatu wa rais wa kwanza wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, alipewa jina Uhuru na Joseph Murumbi aliyekuwa makamu wa rais wa pili wa Kenya, kutilia pondo kuachiliwa kwa Kenyatta ambaye wakati huo alikuwa kizuizini.
Kijana huyu ni Uhuru Kenyatta. Maana namna hiyo.
Machoni mwa Kenya. Lakini ni hapa ndipo Uhuru Muigai Kenyatta alipobisha hodi pale rais mstaafu Daniel Moi alipoamua ndio atakuwa mrithi wake. Wachambuzi wa kisiasa wanasema ndio Uhuru alianza kutambaa kisiasa, ingawa kwa shingo upande.
Kile kitu ambacho alikuwa anauza kisiasa ni kwamba yeye alikuwa mtoto wa rais wa kwanza wa Kenya. Lile jina la Kenyatta ndio kila mtu alikuwa anaassume kwamba ndio sababu Moi amemweka hapo.
Mwaka wa 1997 ndio inasemekana ulikuwa mwanga wa ukomavu wa mwanasiasa Uhuru. Alikuwa tayari kishatupiwa jicho na rais mstaafu, na sasa ilikuwa kuanza kumjenga kisiasa. Wanasema mcheza kwao hutunzwa, na wapi kwengine ila Gatundu. Kiti cha ubunge ndio Uhuru alianzia kujinadi kwamba amefika, lakini alikaribishwa katika siasa kwa kichapo aliposhindwa na Moses Muhia kuwania kiti cha Gatundu, kiti kilichokuwa cha babake.
Kutoka hapo akaanza akapata ile unaweza sema lessons za kisiasa, na kutoka wakati huo nafikiri hajaangalia nyuma, hajarudi nyuma.
Msukumo wa rais mstaafu Daniel Moi na mamake Mama Ngina Kenyatta unasemekana ndio uliomfikisha Uhuru kujitoma uwanjani 2002. Mwanasiasa wa zamani Mark Too alipojiuzulu kama mbunge maalum kutenga nafasi, ndio ilikuwa wazi Uhuru alikuwa mrithi wa Moi.
They wanted to create a room for Uhuru, and they asked me to resign.
Kuna mtu ambaye amesukumwa. Hawa watu wote ni warika yangu mzee. Huyu ni grandfather, huyu ni grandfather, huyu pia ni grandfather. So makosa tu ni kuchelewa kuoa, lakini tulikuwa kazini.
When Uhuru Kenyatta was growing up as a little boy, I believe the wazees around him convinced him that his father is the one who invented the presidency. So for him then, the presidency became like a toy, this kind of toy that you play around with.
Uchaguzi wa 2002 ambao Uhuru walishindwa na Mwai Kibaki, wajuzi wa mambo wanasema ndio ilikuwa hatua nyingine ya kumkomaza kisiasa.
Now concede that Mr. Mwai Kibaki will be the third president of the Republic of Kenya.
Wajuzi wa kisiasa wanasema kwa Uhuru kuonyesha ukomavu ilikuwa ni kulivua vazi la project. 2005 alipoungana na ODM, wakati huo kumpinga Rais Mwai Kibaki na kielelezo cha katiba, ndio Uhuru anasemekana alianza kuvunja ungo.
Huo wembe ndio utanyoa hawa kule wako sasa. Huo wembe huo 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 tu.
2007 alipoingia katika daftari la kihistoria kwa kuwa kiongozi wa kwanza wa upinzani kumuunga mkono rais anayetawala, mbiu ikapigwa. Mwana huyu watatu wa Jomo Kenyatta alikuwa amekuwa sogora wa kucheza karata za kisiasa,
Ndugu yangu, tufanye kazi.
na alihitimu pale alipoondoka KANU na kujenga TNA. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na ujumbe mmoja tu kwa wapinzani wake: amekomaa kisiasa.
Uamuzi wa kuchagua ubaki na Wakenya na mikononi ya Wakenya. Wale wetu wengine wa kule nje, tafadhalini wachague viongozi wao huko.
Wakitaka kufanya kazi na sisi, tuko tayari kufanya kazi na hao. Kama hawana haja na sisi, sisi pia hatuna haja na hawa.
Mjadala umechacha iwapo jinamizi la ICC linalomwandama ndio itakuwa msumari wa mwisho katika sanduku la kisiasa la Uhuru, au ngoma ya 2013 ndiyo itakuwa kilele cha ukomavu wake katika ulingo wa siasa. Munira Muhammad, KTN Leo, Jumapili.